Mimi kwa jina naitwa Regina Dominico. Kero letu soko kuu ni kero la mlangoni hapo. Hapo mlangoni tumewekewa walinzi mheshimiwa. Hatujui hao walinzi wanatulinda nini sisi, bali wamekuja kutuvurugia biashara. Pale akija mtu ana mzigo anakamatwa. Bodaboda, pikipiki. Sasa hivi pikipiki, bodaboda hawaingii humu, wameisha zuiliwa. Wanakaa kule kwenye mti pale walinzi, anayeingia wa pikipiki faini 10,000.
Hebu twende ukanionyeshe. Twende, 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 twende. Eba, hali zenu nyinyi. Nyinyi mmetokea wapi?
Sisi tumetokea,
Hebu njooni hapa bwana. Wewe njoo bwana. Wewe njoo bwana. Hebu njooni hapa bwana. Njoo bwana. Wewe njoo, njoo, njoo bwana. Mambo bwana. Mnakuwaje? Felix, mnakuwaje?
Unajua sasa hivi ni utawala mwingine. Hebu tusimame labda hapa ndio sehemu ya wazi.
Hapa hapa tu kwenye hii kaeni hapa hapa. Wewe njoo hapa bwana. Vipi bwana? Nani aliyeleta hii maneno hapa wewe?
Sogea kwanza.
Mimi nauliza nani aliyewaleta hapa nyinyi?
Sisi tumeletwa na mwenyekiti wa soko
Umeletwa na mwenyekiti wa soko kwa ajili ya kazi ipi?
kwa ajili ya kuzuia watu wasiingie kwenye soko,
Watu wasiingie kwenye nini?
wasiingie wanaendesha kwenye soko nani.
Na kuuliza watu wakiacha kuingia kwenye soko, humu ndani tutafanya biashara? Nauliza humu ndani tutafanya biashara? Mtu anakuja na mzigo, anasukuma baisikeli yake, anasukuma pikipiki, mnamzuia kuingia sokoni. Huyu mwenyekiti wa soko yuko wapi bwana? Hebu nendeni mkamlete mwenyekiti wa soko bwana.
Samahani mheshimiwa mbunge, samahani.
Ah, hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana bwana.
Iko hivi.
Hapana, haiwezekani bwana. Mbona mnataka kutesa wananchi kwenye hili jimbo? Mnataka kuniharibia siasa mimi katika hili jimbo. Watu wanakuja hapa hawajui. Kwa hiyo hizi faini mnapeleka wapi? Hizo faini mnazozichukua mnapeleka wapi? Control number iko wapi wanaolipia watu? Leta hivyo vitabu hapa nione. Leta hicho kitabu. Wewe leta kitabu, unataka kwenda wapi?
Naenda kuchukua viko pale.
Hebu nendeni naye bwana huyu. Hebu nendeni naye Magodi huyu. Nendeni naye Magodi huyu. Nendeni naye wewe. Nyie vipi nyinyi?
Mheshimiwa, unajua iko hivi. Mimi mwenyewe kuna siku nimepita hapa wakakamata, lakini hao hao wa sokoni hao uongozi walionao sasa hivi nafikiri ni mpya.
Lakini kwa nini hii wilaya inataka kuwa namna hii?
Na nadhani walikaa wenyewe wakakubaliana wenyewe.
Huyu mwenyekiti wa soko yuko wapi? Hebu nileteni mwenyekiti wa soko bwana. Mheshimiwa diwani, haya mambo yanakuwaje?
Mheshimiwa,
Hii Sengerema hii inakuwaje hii?
hawajui chochote. Kuna baba mmoja alikuja ameuza duku la nyanya la manyanya chungu.
Eti diwani walikaa wenyewe wakubaliana.
Yaani katika hili swala la nani?
Na wametengenezewa
Hebu sogea hapa bwana. Wewe leta hicho kitabu hichi.
I say samani.
Hizi pesa mnapeleka wapi hizi?
Sisi tunacho
Hizi pesa ziko wapi mnazotoa faini hizi?
Kwani mwenyekiti
tunapeleka sehemu husika.
Anachukua hizi pesa nani? Unasema unampa nani hizi pesa zako?
Tunaenda kukabidhi sisi tunakoelekezwa huko
Manoti ndo mwenyekiti?
Nani sasa? Nani unayempa?
nani kwa mhasibu wa soko.
Mhasibu wa soko anaweka watu wakamatwa wanaokuja sokoni. Mnataka kuua hili soko nyinyi?
mfumo wa rushwa waliotengeneza, mfumo wa rushwa, na hizi risiti sio risiti tu,
Sasa mbaya zaidi hakuna kikao kilichokawa na
Naambiwa
umeelewa?
wananchi kupitisha hili swala.
mwenyekiti wao ni Manoti sasa hivi ndio mwenyekiti mpya.
Ni mfumo wa rushwa uliotengenezwa hapa.
Alafu wanajificha kule ili mtu akishaingiwa
Na hakuna kikao
Hawa wamewekwa ili
anamkamata.
kilichokaa
wapate rushwa.
Hawaelekezi watu, wanajificha.
Halo, hebu njoo bana, hebu njoo useme bana hapa. Hebu sema.
Yaani hapa ni mfumo wa rushwa uliotengenezwa na viongozi waliopo wa soko, wakaleta hawa ili watengeneze mfumo wa rushwa.
Jamani, hebu tusikilizane jamani. Mimi nimekuja kusikiliza kero zenu.
Jamani, hebu sikilizeni mbunge.
Nimekuja kusikiliza kero zenu.
Mtu anakuja na baskeli kwenda kununua mboga mle sokoni, akifika hapa hajui lolote.
Ndio.
Bango hili lilivyowekwa halijawekwa sahihi, lingewekwa pale mlangoni, liko hapa. Mtu anapitia kule, anakuja akanunue mboga na baskeli, akifika pale anakamatwa, atozwe rushwa. Ni mifumo ya rushwa iliyotengenezwa na uongozi wa hili soko. Hawa hawako kihalali, ukweli kabisa. Kwa hiyo watu wa biashara zimekufa kwa ajili ya biashara zimekufa kwa ajili ya hawa walioko mlangoni.
Mama njoo, njoo mama, njoo, njoo, njoo.
Majina yako?
Unaitwa?
Majina yangu ni Juma Msafiri.
Unafanya biashara gani humu?
Sokoni nauza asali.
Unauza asali?
Wateja wamepungua sokoni kwa ajili ya kukamatwa hapa mlangoni.
Bodaboda hawaji kabisa.
Sasa hivi hatuuzi.
Haya mama, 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 hebu sema mama.
Hawa wawe chini ya ulinzi hawa.
Kwa
Wawe chini ya ulinzi hawa sasa hivi.
Wangemuita mwenyekiti.
Mheshimiwa, kwa kweli sasa hivi sisi tumeshanyanyasika.
Yaani wote hawa watakamatwa leo.
Kuja baba mmoja jamani, ana dumu la nyanya chungu, ameuza shilingi 6,500 kama mandalo. Kufika hapa kakamata basikeli yake, akanyang'anywa shilingi 5,000. Akaenda na shilingi 1,500. Hawa hapo mashahidi yote.
Akaenda wapi?
Akanyang'anywa shilingi 5,000 eti basikeli aliingia anaendesha, akanyang'anywa shilingi 5,000. Akaenda nyumbani na shilingi 1,500.
Na amelima.
Yule baba na amemwagilizia kwa shida na ametoka mbali kijijini, kwani wasimuelekeze tu? Hajui hata kuna bango, kwani usimuelekeze tu? Wenyewe wanakaa wanajificha pale, alafu mtu akiingia huko ndio wanashangilia wanaenda kumkamata. Sasa hivi sisi wateja wetu ni wanani wa bodaboda. Wa bodaboda akitozwa shilingi 10,000, shilingi 5,000 harudi tena. Hata sasa hivi sisi tumekaa tu, nyanya zinaoza, Chinese zinaoza, twende wapi? Kama kuna soko jingine basi tutoke wote nje, turuhusiwe tuje tukae hapa nje wote pa. Tunaomba Mheshimiwa, tunaomba utusikilize kilio chetu.
Hili ni soko. Huu uchafu unaonekana hapa una mwezi. Na hapa sasa hivi wananiambia sio tu hapa. Wananiambia masoko yote ya mji wa Sengerema. Ushuru unapokelewa na kila kitu. Naambiwa Kariakoo, twende kaone Kariakoo uchafu ulivyo. Twende kaone soko la Nyampurukano. Naambiwa twende kaone soko la Mission. Sasa hii wilaya inakuwaje hii? Hawa wananchi tuwafanyeje? Na hawa unaoona ni viongozi wa chama. Hawa viongozi wa chama, kamati ya siasa, wanakuja kunilalamikia mbunge. Inaonekana mimi mbunge nimeshindwa kazi. Tuko kwenye vikao vya budget. Mimi natoka kwenye vikao vya budget kwa ajili ya takataka zimeshindwa kuzoeleka katika mji.
Tunaomba tupe masaa tu ili swala tulifanyie kazi kama uongozi wa halmashauri. Yaani mpaka kufikia jioni nafikiri maeneo yote ambayo wao watatuambia yana shida. Hata kama ni issue ya mafuta, tutajitahidi wapate mafuta ya muda huu watoe uchafu hapa sokoni pamoja na hayo maeneo mengine.
Mheshimiwa.
Wafanyakazi wanaofanya usafi, kwa kweli Mheshimiwa Tabasamu, tumevunjika moyo, hatulipwi.
Hamlipwi.
Lakini pili, hatuna mikataba. Sasa malimbikizi yanapokuwa mengi tunasukumiwa.
Wewe unadai hela ngapi wewe tu hela za usafi?
Mimi nadai, wakati natoka hapa nilienda mamlaka ya mji mdogo, nadai miezi 31 Sijalipwa.
Za usafi hujalipwa.
Mheshimiwa Tabasamu, nina mkataba sawa, nina barua. Nilikuwa nalipwa mshahara 170,000 kwa mwezi. Mheshimiwa Tabasamu, nilikuwa nalipwa mshahara 170,000 kwa mwezi. Miezi 31, jumla kuu nadai 5,270,000 za usafi.
Za usafi Hujalipwa.
Sijalipwa.
Kwa hiyo watu wamegoma kufanya usafi kwenye huu mji.
Mheshimiwa,
Kwa hiyo inaonekana wazoa uchafu wote mnadai pesa.
Tunadai.
Asante basi.
Na mikataba ipo na barua ipo. Na juzi tuliwasiliana na
Naitwa Nazmini Hamidu, mfanyakazi wa soko la Sengerema, mfanyabiashara wa soko la Sengerema. Kwa hiyo kwa kweli tuna kero. Serikali tunaomba tusaidie, hili dampo linatukera sana, linanuka. Wanatupa matumbo ya kuku yananuka sana, inatoa harufu sana mpaka matumbo yanauma. Serikali kama wanatusikia, tunaomba wahamishe hili dampo wapeleke sehemu nyingine. Sisi tunauza vyakula, nzi wanatoka dampo wanatoa kwenye vyakula. Siku zingine wateja wanapata kero, hawezi wanakataa mpaka kuja kununua nini chakula. Hili dampo linatupa kero sana. Tunaomba serikali wahamishe dampo peleke sehemu nyingine.
Amiri. Hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee. Nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima ya Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pap, urahisi wa maisha.